Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Zone Media, ni kujuze yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Kuna taarifa kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump akiipa onyo Irani baada ya Wahouth kufanya mashambulizi dhidi ya meli mbili za Saudi Arabia katika Bahari Nyekundu, ambapo mapema kabisa asubuhi ya leo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Rais Trump ameandika ujumbe mzito kuhusu kile ambacho kimefanywa na Wahouthi kutoka pale nchini Yemen. Taarifa inasema Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Iran akisema kwamba Washington itawajibisha Tehran endapo mashambulizi dhidi ya meli katika bahari ya Sham na Ghuba ya Aden yataendelea kufanywa na kundi la Wahouthi nchini Yemen. Trump amesema Marekani inaamini Wahouthi wanaungwa mkono na Iran, hivyo mashambulizi yoyote yatakayofanywa na kundi hilo dhidi ya usafirishaji wa kimataifa yatachukuliwa kuwa yanahusishwa moja kwa moja na Tehran. Kupitia ujumbe aliouandika, Trump amesema mwaka mmoja uliopita Marekani ilifanya operesheni kubwa za kijeshi dhidi ya Wahouthi kutokana na mashambulizi dhidi ya meli za kibiashara, hatua ambayo alidai ilikuwa ikiathiri biashara ya kimataifa. Amesema tangu kipindi hicho, ikiwemo wakati wa mvutano mkubwa kati ya Marekani na Iran, Wahouthi walikuwa wameacha mashambulizi hayo, lakini sasa kundi hilo limerejea na linadaiwa kushambulia meli mbili za Saudi Arabia usiku wa kuamkia leo. Trump ameonya kuwa iwapo mashambulizi hayo yataendelea, Marekani itaichukulia Iran kuwa ndiyo inayowajibika kutokana na uhusiano wake na Wahouthi. Endapo mashambulizi yataendelea, Irani na Wahouthi watawajibishwa kwa gharama kubwa, Trump amesema, akiongeza kuwa pande zote mbili zitakabiliwa na kile alichokiita adhabu kubwa ya kijeshi. Rais huyo wa Marekani pia ameonyesha kusikitishwa na hatua ya Wahouthi kurejea kwenye mashambulizi hayo, akisema kundi hilo lilikuwa limeonyesha utulivu na uwajibikaji katika kipindi cha nyuma. Mara tu baada ya Wahouthi kutangaza kwamba rasmi wameingia sasa katika uzuiaji wa meli zote za Saudi Arabia kupita katika bahari ya Shamu, na baadaye wakashambulia meli mbili za Saudi Arabia na ikaibua kwa kweli sintofahamu kubwa kati ya pande hizo mbili ambazo zimeingia katika mgogoro mpya. Na baada ya taarifa hizo kutoka, sasa Trump ameingilia kati sakata hili na kusema kwamba Irani itawajibishwa ikiwa mashambulizi haya yataendelea, kwa sababu amesema kwamba wanaamini kwamba Wahouthi wanaungwa mkono 100% na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hivyo anaamini kabisa ikiwa mashambulizi yataendelea, basi Irani itakuwa inahusika moja kwa moja kuwatuma Wahouthi nchini Yemen kufanya uzuiaji huo ambao sasa hivi wanaufanya huko katika Bahari Nyekundu. Basi mtazamaji wetu, cha msingi ni kuweza kutega sikio lako wakati wote ili kuweza kupata habari mbalimbali kutoka hapa Zone Media. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.